Hashtag baki na sisi.
Nikukaribishe mtazamaji wa Nguruka TV. Leo tuko mkoani Kigoma, eneo la Kibirizi, katika mwalo wa Kibirizi ambapo wavuvi na wafanyabiashara wa samaki aina ya mgebuka, kuhe, dagaa wa Kigoma wanakopatikana. Tunakutana na Kapteni Kiza, atatuelezea maswahibu anayokutana nayo anapokuwa akiingia ziwani kuvua katika shughuli hiyo ya uvuvi wa samaki ambao tunawafurahia mgebuka pamoja na dagaa wa Kigoma. Karibu. Nikusihi tu, hii ni hashtag ya Nguruka TV. Endelea kubaki na sisi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Nguruka TV. Karibu tumsikilize Captain anachotuambia.
Mimi kwa jina naitwa Kiza William Bisogo. Napatikana katika kijiji cha Katandara Kibirizi, mwalo wa Kibirizi. Mimi ni mvuvi mkongwe mstaafu. Nimestaafu na zaidi ya miaka 4. Lakini changamoto nilizokutana nazo zote bado nazikumbuka vizuri kwa sababu sio mbali na muda niliostaafu. Ndani ya Ziwa Tanganyika tumekutana na changamoto nyingi sana. Tulikuwa tukisumbuliwa sana sana na majambazi. Mimi hapa nilipo nishawahi kutekwa na majambazi mara 5. Ila bahati nzuri sikubahatika kupelekwa Kongo kama wengine wanavyopelekwa wanasumbuliwa. Walikuwa wanakuja wanatunyang'anya nyavu, mashine na vifaa vingine wanapeleka. Lakini nashukuru Mungu, serikali waliingilia kati, wakatuagizia vyombo vya kusaidia ulinzi, tukawa tuna uhuru sasa hivi. Nafikiri wizi umepungua. Hata kama nimestaafu sasa hivi sijasikia wizi sana. Wizi umekuja kutokea ni wa makila sasa hivi.
Makila.
Hizi sawa wanavua samaki za makila. Lakini wizi wa vipe sasa hivi umepungua kiasi kikubwa sana. Watu wanavua kwa uhuru. Nafikiri changamoto zilikuwa ni hizo sana sana tulizo kutana nazo.
Wanasema Ziwa Tanganyika lina maajabu yake, kuna vitu ambavyo watu wanaweza wanakutana nao labda kutokana na historia iliyopo kwamba Kigoma kuna uchawi, kuna nini. Umewahi kukutana na nini kikubwa ambacho ukahisi hiki kutoka kuna mkono wa mtu, kutoka kuna ushirikina?
Huyo aliyesema kwamba kuna uchawi unatumika au ni mwongo. Ni mwongo kabisa, kwa sababu nakumbuka kama kuna watu walikufa. Walikufa kwa sababu ya dharuba ya ziwani, maupepo, mawimbi. Mara nyingi yakitokea mitumbu, kulingana na mitumbu, kuna wakati mtumbu unazama, mtu anafariki. Lakini kutokana na imani ya sisi binadamu, hawatakosa kusema kwamba kipe cha fulani kimemchukua fulani, amewekwa kimara. Hiyo ni imani ya sisi binadamu, lakini siamini kwamba kuna mtu aishafariki kupitia njia ya uchawi.
Ziwani umewahi kukutana na kitu gani? Wanatuambia kwamba ziwani kuna majini, kuna nini, kuna vitu gani?
Ziwa letu Tanganyika halina majini, halina tatizo lolote tofauti na upepo tu. Lakini kwamba utakutana na majini eti nimekutana na meli au kitu fulani, hamna hata kitu hata kimoja.
Kuna muda gani ambayo, yani umeanza kuvua mwaka gani?
Mimi nimeanza kuvua ndani ya Ziwa Tanganyika mwaka 86. Navua kwenye Kahwesuro, tulikuwa na mitumbu ya Kahwesuro, tulikuwa tunatumia nyavu za kuhamika. Nyavu ndogo zilikuwa mnaenda watu wawili, mnawasha karabai, mnateremka hapa chini, mnaanza kutega dagaa.
Ukiingia unaingia saa ngapi na unarudi saa ngapi?
Tukiingia ziwani hivi huwa tunaondoka hapa saa 10. Saa 10 ya jioni tunapanda, kuna wakati tunapanda saa 1, saa 1:30, masaa mawili tunasimama, tunasubiri, kitimia saa 1 tunawasha mataa. Kama tumeona samaki, tunaweza tukaona migebuka. Unaangalia hizi samaki zina mwelekeo gani? Maana samaki zinaweza zikainuka jioni, ukichelewa kuzikokota mida ya saa 3 saa 4 zinazama, zinapotea. Kwa hiyo wewe kama mtaalamu lazima utaangalia kwamba hizi samaki zina mwelekeo gani, zinafaa kuvulika jioni, ima nitazivua asubuhi. Kumbe unaweza ukapiga moto mpaka asubuhi na kupiga file hii moja asubuhi. Unapandisha nyavu, unapata mapato.
Tunaona samaki na dagaa wa Kigoma wana bei kubwa, yani kuliko dagaa wengine. Huwa shida ni nini? Kwamba wanapatikana Kwa shida sana au ni kwamba nini? Wewe kama mvuvi
Niseme kwamba wanapatikana kwa shida kwa sababu uvuvi tuliokuwa tunavua miaka iliyopita ni tofauti na sasa hivi. Kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuvua boksi 10, 20 mpaka 50, mpaka mitumbo miwili tunajaza. Lakini uvuvi sasa hivi haupo. Uvuvi unaopatikana ni wa ndoo mbili, ndoo tatu, boksi moja, tena kwa msimu.
unaweza ukaenda ukarudi bila samaki.
Unaweza ukaenda ukarudi hata mboga za kula za kambi hauna.
Na umetumia mafuta labda kiasi gani labda kwenda huko ziwani?
Kwenda huko inategemea na kama unapanda saa moja unaweza ukatumia lita 20, lita 30 kwenda na kurudi.
Na ni mafuta lita shilingi ngapi?
Mafuta ya petroli sasa hivi yamefika 2660.
Alafu umetumia lita 20 na umerudi bila kila.
Kwa hiyo ni hasara hiyo. Hiyo ni hasara hiyo. Kila kazi na changamoto. Kwa hiyo hasara tunakutana nazo nyingi tu. Tunakutana na hasara nyingi. Kuna wakati tunaenda tunafaika, kuna wakati tunaenda tunaingia hasara.
Wewe kama wewe, ili ziwa limekunufaishaje?
Vibaya kwa sababu ndani mimi kwanza sikubeti sana kwenye mashamba. Sawa? Hili ziwa limesababisha mimi nimejenga. Hili ziwa limesababisha mimi nimesomesha watoto. Kama nilivyokuambia na watoto watatu wako chuo kikuu. Sawa, na watoto wengine watatu, mmoja yuko form 4 2. Hao wote nawategemea kupitia ziwa Tanganyika. Hata kama nimestaafu bado kama wamevua na kuja nachukua boksi langu moja nanunua napeleka sokoni napata hela ya kuendeleza watoto. Kumbe niseme kwamba ni ndani ya changamoto la ziwa Tanganyika ndio manufaa tunayopata hapa. Kwa mimi naweza nikasema kwamba sitosema vibaya, hiki ndio kiwanda chetu, ndio tunachokitegemea.
Wito wako ni nini? Kama kweli ni kiwanda mnachokitegemea wana Kigoma, wito wako ni nini kwa watu wanaotumia ziwa Tanganyika kulichafua, kufanya nini, yani ili mazao yaendelee kuwepo na muendelee kufanya biashara? Wito wako ni nini kwa wananchi na jamii kwa ujumla?
Wito wangu kwa wananchi nisema kwamba kwanza uvuvi tunaovua, sawa, ni uvuvi bora sasa hivi. Sawa, tunavulisha nyavu ambazo ziko kwenye viwango, sawa. Zile nyavu za kuvua kahuzo ndogo ndogo zilishatolewa, sawa. Naamini ndani ya miaka ijayo tutapata mavuno makubwa sana kupitia ziwa Tanganyika. Sawa. Makila yalikuwa yanavua samaki wadogo wadogo au wote walishapigwa chini. Sasa hivi kuna makila kuanzia inchi 2.5 mpaka inchi 3. Kwa hiyo samaki wanakuja wazuri, zile samaki ndogo ndogo zinakuwa hazivuliki sana. Kumbe ndani ya kuboresha hilo, huenda kwa baadaye tunaweza tukapata matunda tukavuna vizuri zaidi.
Kuna changamoto nimesikia kwamba wamama wanalalamika wavuvi, baadhi ya wavuvi wanaoenda kuvua sasa hivi, ili arudi anafika anamwambia ili nikupe samaki lazima ukubali nilale na wewe au wewe mtu wangu. Wewe unalizungumziaje hizo? Tunaona wamama wengi wanasema kwamba wamekuwa wakitembea na wavuvi ili kupata samaki. Unalizungumziaje hilo?
Hilo niseme kwamba ni mfumo, kwa sababu wa miaka ya 80, 90 mpaka 2000 na hapa ziwani wanawake walikuwa ni wachache sana. Ulikuwa huwezi kuthubutu kumuona mwanamke anapandisha nguo hadi mapajani anaogelea kwenda kuchukua mboga kwenye mtumbwi. Lakini hilo hapo limesababishwa na kwamba wanawake sasa hivi wamezama sana kwenye biashara hizi za samaki. Kwa hiyo anapokuwa amekuja na mtaji mdogo, mvuvi ametoka huko ziwani amevua vimboga vyake, kwa sababu mboga ni za kugombania, anaweza akatumia huo mfumo, lakini sio wote. Kama unavyojua dunia imechafuka, lakini sio wote wamechafuka. Inawezekana wapo wanaoweza kutumia hilo na wapo wengine hawezi kutumia hilo, wakawa na busara wakatumia biashara yao nzuri bila kuwa na mambo machafu ya namna hiyo.
Wewe wito wako ni nini? Wewe unashauri kweli kama mke wako unaweza kumruhusu akaja kuvua kuchukua samaki?
Hayo sasa yanategemeana sasa na baba mwenyewe. Sawa, mimi kwa upande wangu, mimi mke wangu wakati nilikuwa navua, mke wangu nilikuwa tunavua kwa mfano tumeleta boksi mbili na kuwa na ndoo ya wavuvi. Sasa ile ndoo ya wavuvi nilikuwa nampigia simu, mke wangu njoo. Sawa, tunamuuzia ile ndoo, anauza, akimaliza anaondoka nyumbani bila kuogelea kwenye mtumbwi. Inamkuta kule juu alipo, Anauza akipata 2000, 3000, 4000, 5000 anarudi nyumbani. Na nilivyo staff hajawahi kuonekana ziwani. Anafanya
Kwa hiyo swala hilo lipo, yaani wavuvi wanatumia mwanya huo kwamba ili mwanamke labda huyu si ninampenda, ili nimpate lazima nimwambie kwamba samaki wangu upati mpaka uje
Inawezekana. Si ndio nimekuambia kwamba ndio mchafuko wa dunia ya mwisho. Mtu anaweza akatumia hilo, na wapo anaweza akamwambia hivyo, akamwambia bana, mimi bwana, kama ni mboga zako sizitaki. Sawa? Kama imekuja kwa masuala machafu kama hayo mimi situmiki. Akipata akikosa narudi nyumbani na namshukuru Mungu.
Asante. Tunashukuru.